Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza mimi napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha takriban milioni 800 aliyotupatia kukarabati shule hii ambayo kwa umri ambao inao takriban miaka 58 ilikuwa imechoka sana sana sana. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli kwa kutupatia fedha hii. Lakini pili, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza wapiganaji wetu wa jeshi ambao ndio mafundi wa kazi hii. Kazi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unavyoiona, wana takriban siku 8 hapa. Siku za kazi ambazo ni takriban ukiondoa siku za sikukuu ya Pasaka kama siku 3 hivi na nini. Kwa hiyo hii ni kazi kama ya siku 4 tu, lakini unaweza ukaona kazi iliyofanyika ni kama ya miezi 3. Sasa siku 3 lakini kazi iliyofanyika kama ya miezi 4 unaweza ukaona, na tutakubaliana wote kwa pamoja kwamba kazi ikilishinda jeshi basi hiyo sio kazi tena, hilo ni balaa kabisa. Lakini wamethibitisha kwamba wanajeshi hawashindwi kitu na wamethibitisha kwa vitendo. Kwa kweli kazi iliyofanyika tunaamini kabisa kwamba wenzetu wanajeshi wataitekeleza kazi hii katika kipindi hiki ambacho tumekubaliana kukamilisha kazi hii, na ubora wa kazi tumeanza kuuona, hauna shaka kabisa, na kwa uzoefu ambao tunao na wenzetu wanajeshi hatuna shaka kabisa kuhusu ubora wa kazi yao. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nikushukuru sana na wewe kupoteza muda wako pia kufika hapa kututia moyo na kuwatia wapiganaji wetu moyo, kuwahamasisha waendelee kupambana ili kazi yetu iendelee kuwa nzuri na bora zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana Mbeya Day, na pia wapiganaji hongereni sana.